I want to just speak some few words ambazo tuliachia last week. Leo sitaenda kwa haraka, sitaenda kwa muda mrefu. Nitatumia tu labda 45 minutes ndo mhubiri wa pili amalizie. Bwana Yesu asifiwe sana. I want to speak about how to give glory to God in all things. Jinsi ya kumpatia Mungu utukufu katika mambo yote. Tumekuwa tukiongea kuhusu taking the glory of God, na katika mafundisho hayo imetuonyesha kwamba ili wakati tusiweze kuchukua utukufu wa Mungu, lazima tutambue ya kwamba Mungu tunayemtumikia ni Mungu mwenye wivu, na mtu mwenye wivu hangelipenda utukufu wake uende kwingine. So anaposema "I am God who is jealous," that means ya kwamba anaweza akareact kwa njia ambayo si sawa akikosa utukufu wake. Na ndio maana nikaongea kuhusu the danger of taking the glory of God, na tukaona ya kwamba God created all things for his glory, ya kwamba everything ambayo tunaiona ama tunapitia ama tunakutana nayo, Mungu ameisababisha kwa sababu ya utukufu wake. Either ni mbaya ama ni nzuri, lakini it is because of his glory. So anastahili utukufu kwa sababu mambo yote ni kwa sababu ya utukufu wake. Na tukaona ya kwamba huyu Mungu does not share the glory with any man, with any gods. Hamgawanyi utukufu wake na mtu awai yoyote ama miungu yake yoyote ambaye inaonekana. Yes, Mungu akugawanya utukufu. That means ya kwamba ni Mungu aliye na choyo. Yeye ni Mungu aliye na choyo na glory yake. So hangelipenda hayo mambo aliyofanya kwa maisha yako uweze kupatiana utukufu kwa vitu vingine. Hiyo kazi aliyokupatia mtu mwingine ndo apate utukufu. Anataka yeye mwenyewe ndo ajitwalie utukufu. Na tukaona ya kwamba all achievement should be point back to God. Vitu vyote ama bidii yote ama mambo yote yaliyofanyika kwako yanastahili kurejeshewa utukufu Mungu. Hiyo ina maana ya kwamba it's not about because of your strength ama kwa sababu ya bidii yako. Unaweza kuwa ulikuwa na bidii, lakini katika hiyo bidii Mungu ndio alikusaidia kuwa na hiyo bidii, na ndio maana unastahili kumrudishia utukufu. So Mungu ametamani kupata utukufu kwa viumbe vyote alivyoviumba chini ya jua. Na ndio maana tukaona mfano ya watu wawili, akiwepo mfalme aliyekuwa anaitwa Nebukadneza. Majira ile alipochukua utukufu wa Mungu, Mungu aliweza kumdemote na akamtupa msituni, akaishi kwa misitu kwa miaka mingi, mpaka siku ile alipotambua ya kwamba it is the God in him ndiye aliyesababisha mijengo ya ule mji. Alipotambua ya kwamba ni Mungu aliyesababisha kuujenga ule mji, ndipo Mungu akamregeshea nafasi yake. So ina maana ya kwamba when we take the glory of God, Mungu anaweza kutudemote, Mungu anaweza kutuharibu, anaweza kuharibu maisha yetu, anaweza kutuondoa kwa nafasi zile ambazo alituweka. Na tukaona mtu wa pili alikuwa anaitwa King Herod. Baada ya kuchukua utukufu wa Mungu, Mungu alideal naye akamaliza hapo kwa hapo. So mmoja aliyopatiwana demotion na mwingine aliuliwa. So ni hatari wakati unapochukua utukufu wa Mungu. Na tukaona how can we take the glory of God? We can take the glory of God by taking credit for divine results. Wakati Mungu amekutendea, unajitwalia utukufu ya kwamba ni wewe. Unaona kana kwamba wewe ndiye uliyesababisha. Unajipiga moyo konde, unasema bila mimi isingeliwezekana. Kama si haya masomo niliyo nayo, basi singelipata ile kazi. Kama si hii bidii niliyo nayo, biashara yangu isingelipanuka. Kama si vile ninaongeaga, singelipata kibali. Nataka uelewe kwamba mambo yote yaliyofanyika ni Mungu aliyehusika. Hata kama haukumuona personal, lakini ulimuona kwa results, ulimuona kwa matokeo. Na ndio maana unastahili kupatiana utukufu. Unastahili kupatiana utukufu kwa sababu ya watoto wako wamesoma. Kuna watu walikosa school fee, lakini Bwana alisaidia huyo mtoto akasoma na akamaliza.
Na si kwamba uko na kazi ya maana ya kukupatia pesa, si kwamba biashara yako ni kubwa, lakini mkono wa Bwana ulikuwa upande wako na ukakusaidia. Na ndio maana Bwana anasema tusijipatie utukufu, bali tumpatie Mungu. Unaposaidia mtu usiseme kama si mimi ningelimpatia ile pesa singelifanikiwa. Ni Mungu alikutumia kutupatiana hiyo pesa. Unaposhauri mtu usiseme kama si ushauri wangu basi ndoa yake ingevurugika. Ni Mungu alikusaidia kupatiana huo ushauri. Usijitwalie utukufu kwa kujiekelea mkono wa kifua kwa njia ya maneno ama kwa njia ya kujigamba kusema ya kwamba wewe ndiye umesababisha mambo hayo. Sema amina. Praise be to the Lord. Tukaona ya kwamba wakati tunachukua utukufu ni kuweka imani kwa mwanadamu badala ya kuweka imani kwa Mungu. When you trust men more than God, when you trust people more than God, tayari umepatiana utukufu kwa Mungu, kwa mwanadamu. Mungu anataka athaminiwe yeye kuliko kuthamini wanadamu. Sema amina. Na wakati tukaona we can take also the glory of God by pride and self-exaltation. Wakati tunapomea kiburi, kujiona ya kwamba bila wewe haitawezekana. Kuna watu wako na ile pride, anaweza hata akakosa kanisa, na akikosa kanisa naona akikosa lazima atafutwe. Hiyo ni roho ya kiburi, ni pride, kujiona ya kwamba ukikosekana kwa ile kanisa haitafanikiwa. Hapana, elewa ya kwamba Mungu alichokianzisha atakikamilisha yeye, pasipo wewe, pasipo fulani, hata pasipo mchungaji. Mungu akiamua kufanya kitu, yeye ndiye atakikamilisha. So Mungu hanaga hasara ya chochote. Sisi ndo tumepewa privilege ya kutumikia Bwana, ndo tumepewa privilege ya kuwa katika hiyo nafasi. So kukosa kwetu isitujitie kiburi ya kwamba nilipokosekana kwa kile kikundi hakikufanya vizuri, wakati ule sikuimba basi uimbaji ulikuwa mbaya. Huenda ikawa watu wangekushangilia, lakini mbingu ilikasirika. So usijipatie utukufu kusema ya kwamba bila wewe, ama ukajiinua ya kwamba wewe ndio unasababisha, kama si pesa yangu tusingelijenga ile kanisa. Hapana, Mungu ako na pesa ya kanisa lake. Sema amina. Na ndio maana ameiweka kwa mikono yako, na alipoiweka kwa mikono yako akakupatia roho ya kusimama kwa hiyo kanisa. Na inamaanisha kwamba wakati unapofika unajigamba ni wewe, anaweza akaiondoa kwa mikono yako akaiweka kwa mikono ya mtu mwingine, na huyo mtu mwingine akafanya vizuri zaidi. Na nataka uelewe ya kwamba wakati unapofanya jambo, elewa ya kwamba kuna mwingine anaweza akafanya vizuri zaidi ya wewe, ni vile hajapewa nafasi. Siku ile Elisha aliposimama akasema kwamba nimebakia peke yangu, manabii wote wameangamiza, nimebakia peke yangu. Mungu akamwambia wako 700 walio wazuri hawajainamia Baali, wanaweza kunifanyia kazi. Siku ile Sauli alipojiona kwamba is the best, Mungu akamwambia kuna mtu nimepata aliyependeza moyo wangu atakayefanya zaidi ya wewe. Kumaanisha Daudi alifichwa, manabii walifichwa, lakini Sauli aliinuliwa, Elisha akainuliwa. So wewe umeinuliwa kwa hiyo nafasi, mimi nimeinuliwa, fulani ameinuliwa. Ile position uliopo, usiwahi inua kiburi ukasema kama mimi sitafanya haitafanyika. Elewa ya kwamba there are people wamefichwa, wanaweza wakafanya vizuri zaidi ya wewe, lakini Bwana amekupatia hiyo privilege ya kufanya hiyo kitu. Elewa ya kwamba hiyo kazi uliyoipata kuna watu wanaweza wakafanya zaidi ya wewe. Kwa hivyo usijiinue wala usiwe na kiburi kuona ya kwamba bila wewe haitawezekana. Sema amina. Haleluya. So tunaweza kuchukua utukufu wa Mungu kwa sisi kujipatia kiburi na kujiinua ya kwamba kama si mimi basi isingeliwezekana. Hapana, kama si Mungu ndo haitawezekana. Kwa sababu Biblia inatuambia vizuri, mambo yote atayafanya kwa Mungu aliyemtia nguvu. Ni Paulo anasema mambo haya. Ametambua ya kwamba kama Mungu hatakuwa kwake, Paulo hakuna kitu anaweza akafanya. Lakini alipotambua ya kwamba Paulo, ya kwamba ni Mungu anamsaidia, na ndio maana akashuka, akajiona ya kwamba without God I can do nothing.
But with God everything is possible. Sema amina. Number 4, tunaweza tukachukua utukufu wa Mungu kwa kuwa ungratefulness, kwa kuwa na roho ya kutoshukuru Bwana, roho ya kutorudi na kumwambia Mungu ni asante. Kwa sababu Mungu kuna mambo ameyafanya wewe kwako, mimi na hata kwa jamii na kwa familia zetu. Kuna mambo Bwana ameyafanya, na haya mambo ameyafanya ana expect turudi kwake kumwambia ni asante. Na ndio maana tukasoma kitabu cha Luka mlango wa 17 mstari wa 17 hadi 18. Yesu akamuuliza yule akida akamwambia, na wale kenda wameenda wapi? Kwani hawakuponywa? Bali wewe peke yake ndio umekuja kumshukuru. Lakini akamwambia, imani yako imekuponya, inuka. Kumaanisha kwamba kuna nguvu ya kumshukuru Bwana anapotenda mambo. Kumbuka, Mungu anapokutendea ni kukuponya, amekuponya. Kuna zaidi ya uponyaji wakati unapokuja kushukuru. Na ndio maana aliyekuja kushukuru, maandiko yanasema aliokolewa. Ukisoma Biblia vile inasema, tusome hapo mstari wa 18. 18. 19. Akasema, akamwambia, inuka, nenda zako, imani yako imekuokoa. Haleluya. Imekuokoa. Na mara ya kwanza alitakasika, alipokuja kushukuru akaokolewa. Ina maana ya kwamba hali ile haitawahi mrudia tena. Ni nini imesababisha? Because he has come to say thank you Lord for whatever you have done unto me. Na hivyo ndivyo tunastahili kuelewa. There are many believers hapa, kuna mambo mengi Mungu ametufanyia. But have you come to give glory God? Have you come to thank God? Je, uko tayari kumshukuru Mungu? Sisemi shukrani ya kusema Bwana asante. Kuna matendo, kuna jinsi, na ndio maana leo tutaongea about some things ambazo zitatusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukaona kwamba hatari ya wewe kuchukua utukufu wa Mungu inaweza kuleta judgment kwa maisha yako. Judgment. Mungu anaweza akaleta judgment. Na tumeiona kwa mtu anaitwa Herode. Acts chapter number 12 verse number 21 to 23. Mungu alileta judgment kwa maisha ya Herode akammaliza hapo. Mungu alileta judgment kwa mtu anaitwa Nebukadnezar katika kitabu cha Danieli mlango wa 4 mstari wa 25 hadi ya 37, akamdemote, akamuondoa katika mamlaka. Kwa sababu gani? Hakumrudishia Mungu utukufu. So judgment yetu inaweza kuwepo, Mungu akatupatia limitation, Mungu akaachilia setback, Mungu akaachilia stagnation. Judgment ya Mungu inapokuja wakati wa watu wa Mungu tusipomshukuru Bwana, na hatushukuru tu kwa sababu ya vitu vinavyoonekana, hata vile vitu ambavyo hatujaviona, hata yale mambo ambayo yalikuwa ni mabaya kwetu, tunamwambia ni asante. Kwa sababu gani? Biblia inasema ameyatenda yote kwa sababu ya utukufu wake. Hajatuambia ni yapi binafsi. Amesema yote, yanaweza kuwa mabaya, yanaweza kuwa mazuri, lakini it is because of his glory. Na ndio maana tuliona katika Biblia kwamba akaulizwa Yesu, je, huyu kijana ndiye aliyekuwa na makosa na dhambi ama ni wazazi wake? Maana amezaliwa akiwa mlemavu. Lakini Yesu akawaambia si huyu kijana mwenye dhambi wala wazazi wake, lakini mambo haya yametendeka kwa sababu ya utukufu wa Mungu. So ulemavu wa ule kijana ulikuwa ni because of the glory of God. Na Lazaro alipofariki akasema ugonjwa wake si wa kufa, ni kwa sababu ya utukufu. So kifo na magonjwa ya Lazaro, it was because of the glory of God. Na ndio maana as a believer tunastahili kumwelewa Mungu kiwango kile, kwa sababu yeye hutenda yote kwa wale wampendao. Yote inamaanisha yanaweza kuwa mabaya na yanaweza kuwa mazuri, na katika hayo mazuri na mabaya tumwambie Bwana asante. Kwa sababu gani hayo mabaya unamwambia ni asante? Maana katika huo ubaya Mungu alikupatia ushindi, na ndio maana bado umesimama leo. Katika huo ubaya Mungu alikupatia victory, na ndio maana leo umetokezea. Inaweza kuwa ulilala njaa, inaweza kuwa ulikuwa mgonjwa, inaweza kuwa ulikuwa na shida, lakini elewa hayo magonjwa Bwana alikuponya. Kuna mwingine alikuwa mgonjwa lakini hakuponywa, alifariki. Kuna mwingine alisafiri kwa hiyo barabara, ajali alipoipata alifariki, lakini Bwana alikuokoa. Na ndio maana unastahili kumpatia Mungu utukufu ili usiweze kuwa na judgment. Sema amina. Kuna hatari ya kuchukua utukufu wa Mungu.
You will lose even divine backing. Wakati umechukua utukufu wa Mungu, Mungu anaondoa msaada wake wa kiungu kwa maisha yako. Unaanza kujipigania mwenyewe pasipo Mungu kukupigania. So God anatamani tumrudishie utukufu ili azidi kutupigania. So elewa ya kwamba hii ni njia ya wewe kuvuka mwaka. Nilikwambia kuna level za wewe kuvuka mwaka, crossing over, because we are almost crossing over to 2026. Na the first step ya crossing over, it is to thank God for whatever he has done since January. The second ni wewe kuomba Mungu rehema zake kwa yale alikusudia wewe uyafanye na haukuyafanya, na yale uliyafanya ambaye hakutaka uyafanye. Na ndio maana tunapoingia Disemba tutaingia na kiwango cha kumwambia Father, we need the mercies of God. Why? Because kuna mambo you expected us to do na hatukufanya, na tunatazamia utupatie mwaka ujao. So we need your mercy and we need another chance. Na the third thing ya wewe kuvuka mwaka ni kumwambia Bwana, unifungue macho ili nivuke mwaka kiroho na nivuke pia kimwili. Kwa sababu unaweza kuvuka kiroho na ukavuka na kimwili, na unaweza kuvuka kimwili na ukaacha kiroho. Elewa, wana wa Israeli walipovuka bahari ya Shamu haikuwa kimwili, walikuwa wanavuka kiroho. Maana mambo yaliyotendeka pale ni ya kiroho, kwa sababu Musa aliinua fimbo, barabara ikatengenezeka. Ingelikuwa ni kimwili, basi wangeliita Wachina wakatengeneza bridge, angeliita feri ikawavukisha, lakini it was something in a spiritual way, na ndio maana fimbo ikatengeneza barabara. Hiyo ni hesabu ya aina gani? Kwa sababu ni mambo ya Mungu. Kuvuka mwaka ni mambo ya Mungu. Na ndio maana step ya kwanza, we are thanking God. This is the first step ya wewe kuanza kuvuka mwaka. Hello? Maana your thanksgiving itafanya Mungu akutrust ya kwamba kama umeni acknowledge kwa mwaka huu, basi unaweza kuni acknowledge pia kwa mwaka ujao. Kama umeaccept ya kwamba kuna makosa ulifanya mwaka huu, basi naweza kukutrust na nikakupatia tena nafasi nyingine mwaka ujao. Na kama umeamua kuvuka kwa roho mwaka huu, basi naamini ya kwamba ukivuka, basi mwaka huo kutakuwa na praise. Ukivuka huo mwaka tutaona praising za Mungu. Na ndio maana walipovuka bahari ya Shamu, they praised God. Hawakuendelea na safari, walianza kumpraise Mungu. Hallelujah. So expect kuvuka. After crossing over, there is a praise ambayo utapatiana Mungu. Na praise ambayo utapatiana Mungu sasa ni kurely the foundation ya Mungu kwa maisha yako. Kuweka foundation ya Mungu. Now we praise by making a good foundation through prayer and fasting. Ndio tuendelee na safari ya imani. Crossing over, it is spiritual, not physical. That's why the first thing to start crossing over, it is thanksgiving. Ili tupate backup ya Mungu, lazima tumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili to lose the backup of God, to ignore mambo ya kushukuru Mungu. Mungu ata withdraw his grace. Na utavuka kama watu wa kawaida na kelele tu, na kurukaruka, na kula vyakula, na kuvaa, na kwenda starehe, kwenda kukaa kwa beach kuangalia bahari, na kusafiri kwenda kuangalia vitu vingi. Vyote utaangalia, utafurahisha mwili wa ndani, lakini mwili wa nje, lakini mwili wa ndani umefanya machukizo. Naelewa ni kuvuka mwili wa ndani kwanza, ndio ili 2025 uiache mwaka huu, usivuke nayo. So thanksgiving is about the direction ya Mungu anatupatia, ili tupate backup ya sisi kuvuka Mungu, tupate backup ya sisi kuona maisha yetu vile atakavyoenda. Wakati tumekosa kupatiana Mungu thanksgiving, inafunguaga milango ya kishetani kwa maisha yetu, doors of affliction. Na ndio maana unakuta demonic attacks zinakuja kwako, unakuta demotion, unakuja attacks za magonjwa, attacks za hata kuondolewa katika ile nafasi ulikuwepo. Why? Kwa sababu hauku acknowledge Mungu kwa hiyo position, hauku acknowledge Mungu kwa hayo matendo. Mwisho unakuta shame and destruction inakukuta. Why? Because you have not acknowledged God. Kwa sababu hatutaki aibu na hatutaki uharibifu, hatutaki milango ya shetani, hatutaki kukosa ulinzi na backup ya Mungu, na hatutaki judgment ya Mungu.
Lazima tutamshukuru Bwana. Sema amina. Praise the Lord. So kuna njia wewe unaweza kumglorify God. Number one, we can glorify God by acknowledging God as your source. Proverbs chapter 3 verse number 6. By acknowledging God as your source. Proverbs 3:6. Hallelujah. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Katika njia zako zote mkiri yeye. Acknowledge him ya kwamba he is the source of whatever you have done. He is the source of everything in your life. So when I acknowledge him, wakati ninapomkiri ya kwamba Bwana ndiye amehusika, ni njia ya kumwambia Mungu ni asante. Umbali huu ni Mungu amenifikisha. Ni njia ya kumwambia Mungu ni asante. Haleluya. Ya kwamba yeye ndo amekusaidia kuishi na hiyo jamii, kukaa katika hiyo familia, kuishi maisha yale ambayo unaishi. Yanaweza kuwa kwa macho ya watu wengine hayana ladha, lakini machoni mwa Mungu yamempatia ushindi, yamekupatia ushindi. So we thank him by acknowledging ya kwamba the source, God is the source of my strength. Kukiri kwa kwamba yeye ndiye Mungu amenisaidia. Na ndio maana kuna watu wanasimama wanamwambia Mungu, kama si wewe singelifika mahali. That's why tunamwambia Mungu, tunakuja katika maombi ya kufunga na kushukuru, tukimwambia Mungu kama si, we are confessing ya kwamba the source of our strength imetokana na wewe. Tunapiga magoti tunamwambia God, thank you kwa ule umbali, kwa ile jamii nimetoka, kwa familia ile niliyozaliwa kwayo, kwa wale wazazi ambaye Mungu uliniunganisha kwao. Hakuna mtu alichagulia familia mahali umetoka. Hakuna mtu alichagulia wazazi, ni Mungu alihusika. Na ndio maana unastahili kwa acknowledge Mungu. Kwa hiyo kumwambia Mungu, kama siwe singezaliwa kabila ile, kama siwe singezaliwa na yule mzazi. Haijalishi mzazi wako alikoko hajasoma, hajafanya kitu, hana ladha machoni mwa watu, ni mzazi wako. Acknowledge Mungu for that, kwa sababu Mungu ndiye aliyemhusisha akakuleta chini ya jua. Haijalishi yeye yuko na weakness aina gani, is the source of your strength katika ulimwengu huu. Alihusika. Kuna vile Mungu alikuwa upande wake. Kama angelikuwa vile ambavyo watu wanamuona, basi usingelizaliwa. Lakini watu wanamuona na Mungu anamuona tofauti. Na ndio maana unastahili ku acknowledge that. Ukimwambia Father, you are the source of my strength. It's not about me, it's about you. Hallelujah. Hallelujah. Number two, we can glorify God by remaining humble and teachable. Kwa kubakia kuwa wanyenyekevu na watu wa kupokea elimu. First Peter chapter number 5 verse number 6. Kwa kunyenyekea, kwa kubakia wanyenyekevu na kuwa tayari kufundishika. First Peter chapter number 6, 5, 6 inasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Basi nyenyekeeni. Unajua there are people Mungu akishawainua wanasahau their humble beginning. Wanasahau mahali ambapo wametoka. Wanasahau watu waliowasaidia. Nilikwambia kwamba kusahau mahali umetoka ni hatari sana. Nikakupatia mfano wa hii pila. Hii pila kwa macho ya mwanadamu unaweza ukaona basi hapa haina maana, si jengo limesimama. Ukaiondoa na ukaona kana kwamba hakuna shida. Lakini kuna masaa hii pila zikiondolewa hii chuma itashuka tu. Inaweza kuwa stable kwa wakati mchache tu, lakini the more inaendelea itashuka yenyewe kwa sababu imekosa support. So kutonyenyekea ni kutotambua kile ambacho kimekufikisha hapo. Yule Mungu amekufikisha hapo. Ulikoko hauna kazi, sasa una kazi, unasahau Mungu. Ulikoko ni mgonjwa, sasa umepona, unasahau Mungu. Na wakati ulipokuwa na ile shida ulimwambia Mungu, ukiniponya I'll serve you. Mungu ukinipatia kazi mimi nitakuwa hivi na vile. Mungu ukiniokoa nitakuwa hivi. Lakini baada ya hayo mambo kukutendeka, je, uko tayari kuonywa vile ulionywa ukiwa chini? Kuna mtu hawezi akaambilika sasa hivi. Utaniambia nini? Na pesa iko mfukoni. Utaniambia nini na niko na kazi yangu? Utaniambia nini na niko kwa ndoa yangu? Lakini kuna wakati ulinyenyekea kwa mafundisho yote.
Ulipenda kufundishika, sasa hawezi kuambilika. Sasa hawezi kuweza kuambilika chochote. Yani you can do anything and you can decide anything. Watakwambia nini? Unaweza kujisimamia. Lakini wakati ule uko umeshindwa kujisimamia, you are humble. Ulikuwa mnyenyekevu na ulipenda kusikia. Wakati ule ulikuwa hata unachukua vitabu, notes, unaandika pasa akihubiri. Sasa hivi ulikuwa na idea, unaweza kujisimamia kuomba, you don't take even notes. Hauna ya nini? Hii michoro michoro ya nini? Kuna wakati ulipokuwa hata tukiomba, tukinyenyekea, tunapiga magoti. Imefika mahali kwa sababu kile ulichotamani kishapata, nipige magoti ya nini? Si nishapata. Yaani hata ukafundishika ukaambiwa hii ndio sawa, unasema haina wasiwasi hiyo, wengine nimewachia wafanye. Hauko ready kuweza kuonywa, hauko ready kuweza kuambiwa. Kwa nini? Hauna roho ya kumshukuru Bwana. Awaye yoyote anayemshukuru Mungu huwa anakumbukaga mahali alitoka na anaishi kumaintain unyenyekevu, na anapenda kufundishika zaidi, anapenda elimu zaidi. Nikwambia, ukitaka kujua kwamba kuna spirit ya unyenyekevu, ukikaa na watu hata walio juu yako usipende kuongea, nyamaza. Wacha waongee, uchukue advice kutoka kwao. Inaweza kuwa unajua, usijionyeshe kama unajua, jionyeshe kama haujui. Gain more knowledge kutoka kwao. Ukipewa nafasi ongea, ndio ongea, na usiongee sana, ongea na limit. Praise be to the Lord. Ongea na kalimi tu, usikubali kuongea sana, uwe shujaa kwa sababu umejua. Siku ile utainuka na mwingine aliinuka mbele yako, penda kujifunza kutoka kwake, itakusaidia. Hiyo Mungu anaonyesha kwamba uko na roho ya unyenyekevu kiwango kile ungelipenda kumacknowledge Mungu. Unaona ya kwamba hata umbali niliofika it's about God. And natamani tena kumjua huyo Mungu zaidi. Na ndio maana una maintain humble na unatamani kufundishika. Praise be to the Lord. Hallelujah. Number two, we can acknowledge God ama we can glorify God by always return to thanks and testify. Shuhuda ni kitu cha maana wapendwa. Kushuhudia ule umbali Mungu amekutoa. Psalms 105 verse number 1 to 2. Psalms 105. Ushuhuda. Kuna mtu mwingine akiwa mgonjwa wa shida fulani haogopi kushuhudia yale magonjwa, lakini akipona anaogopa kushuhudia vile Mungu alimponya. Anaona aibu, anasema nitasimamaje niseme Mungu alinitendea? Na wakati ile shida ilikuwepo haukuwa na uoga, ulikuwa tayari ile shida iombewe. Sasa hii kwa sababu umetendewa unasahau. Haleluya, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake, wajulisheni, testify the good deeds of the Lord. Number 2, mwimbieni, mwimbieni kwa zaburi, yasimulieni maajabu yake yote. So we can give thanks to God by testifying. Watu kupata shuhuda, watu kutoa shuhuda. Juzi kuna mama alimpigia simu akaniambia, pasa, yuko hapa amekuja. Akaniambia pasa, vile nilikuwa na crusade Mnarani 2022, sijui 2022 ama 20. Wacha hii ya juzi, ile ya miaka kama miwili iliyopita, miwili ama mitatu. No, huko umekuja. Ni miwili ama ni mingapi? Miaka mitatu. Miaka mitatu akaniambia, wakati huo alikuwa hapo kwa crusade. Nikamuita, nikaongea prophetic word kumuhusu. Na kulikuwa na msichana wake hapo pia, nikaongea the prophet, the same thing niliongea. Na nikasema kuna mtu sijui alikuwa mgonjwa wa nini? Wa ngozi. Na nikasema yuko hapa hapa lakini hakutokea, na alikuwa kuidhini. Na nikasema kuanzia saa hiyo hiyo ngozi itakuwa imeisha.
Na ikaisha kabisa.
Na ikaisha kabisa.
Na alisumbua kutoka amezaliwa, ilikuwa ndio shida. Hakuna hospitali sijaenda.
Kutoka amezaliwa. Na ilikuwa ni shida.
Na iliisha kabisa kutoka hiyo siku.
Na utashuhudia baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ikaisha through prophetic word. Na kuna mwingine alitoka wapi? Nilimwongelesha juzi, yuko wapi? Yule nilimwambia aende hapa on Thursday. Nikasema kuna mtu naona ako na scratches. Akasema hajui. Hajui. Nikamwambia naona mtu kwa familia yenu mimi. Naona mtu ako na ugonjwa wa kujikuna.
Na ako na ninio sana. Akasema mimi sijui. Nikamwambia enda ulizie utaniletea ushuhuda. Jana dada yake alikuja, ndio wewe umekuja. Mama yuko amekuja huyo mwenye ugonjwa. Akaniambia alipoenda kuulizia ukakuta nani? Ni mamake.
Yangu yule mama yake yule msichana.
Mamake namuuliza, naona mtu kwenu ana ugonjwa na ajui hata mamake na nikamwambia ni kitu ameficha kwa sababu ni kitu iko sirini. Saa zingine inafanya kana kwamba inamtoa wale harufu mbaya. Si nilisema hivyo?
Na hata nilienda kumuuliza, alimuuliza huyo mama yake akamwambia mbona hujaniambia tu mama?
Aha.
Ah, wewe usiniambie.
Mamake akakasirika.
So alikuwa anakasirika, nikamwambia sawa.
Maana ni kitu inatoaga harufu mbaya. Na huyu mtoto alitoka wapi?
Akaniambia ndio Shariani.
Majengo, sijui ni Majengo Shariani. Simjui, to my first time kumuona. Sasa akaja direct kutoa testimony, akasema pasa, kile ulisema ndio hivyo, na hata huyo mama amesema Jumapili atakuja. Ni kweli alikuwa anajikuna tumbo na huwa anatoa donda na vinatoa harufu mbaya na hakuna mtu ameambia. Na nikamwambia hakuna mtu anajua kweli, kwa sababu naona inatoaga harufu. Sasa anaona ni kama aibu. Testimony. Testimony glorify God. Wale mnaonyimaga Mungu ukiambiwa testify unaogopa. Unaona aibu, watu watanionaje? Watu, you are taking the glory of God. We need to testify kile Mungu amefanya, yale matendo Mungu ametutoa, umbali ule Mungu ametufukisha. Na ndio maana Biblia inatusisitizia, rudishie ile scripture. Ondoa hiyo Samuel. Mwimbieni, mwimbieni kwa zaburi, yasimulieni maajabu yote yake yote, kile kitu amekutendea. Inaweza kuwa ni kitu kidogo, lakini hicho kidogo ni mkono wa Bwana amehusika. Si kwa nguvu zako, si kwa uwezo wako, ni Mungu amehusika. Na ndio maana kanisa tunastahili kuwa na shuhuda. Tunastahili kuja kusimama mbele za watu wasikie matendo yale Mungu ametufanyia, wasikie mambo yale Mungu ametutenda, wasikie kutoka kwa vinywa vyetu. Shuhuda yako inaweza ikaleta uokovu kwa mwingine, inaweza ikajenga imani kwa mtu mwingine, na hiyo tayari hujamwonea Kristo aibu. Maana anasema ukinionea aibu nami nitakuonea aibu. So we can glorify God by giving testimony. Usiangalie watu watasemaje. Hata ulipokuwa na shida watu walisema, na sasa siwasema wakati umetendewa. Waone vile Mungu amekufanyia, wayaone matendo ya Mungu anayosema ya kwamba wayasikie matendo yake. So we can testify, we can give glory by testimony, giving testimony to each other, kuambia wapendwa, nimetoka mbali, kuna mambo Mungu amenifanyia, kuna umbali ule, kuna ugonjwa Mungu ameniponya. Usiogope magonjwa yako, maana hayo magonjwa usingeweza kupona kama si huyo Mungu. Usingeweza kuinuka hapo kama si huyo Mungu. Sasa hii unaona aibu kwa sababu amekutendea na unaogopa kutestify. Nasema pastor, mimi naogopa mbele ya watu. Mungu angekuacha na hiyo shida jamani. Hallelujah. We need to testify. Ama nasemaje? Sister, so uko na great testimony. You need to testify. We need to testify for that. Umbali ule ulitoka ukiwa nothing. Mpaka sasa you are something. Ama nasema uongo? Kazi ngapi? Tatu. Tatu. Hey. Huyu ni mlongo, ni mambo mjeri. From nothing kazi tatu unapata. Na si kwamba hujasoma, ulisoma. Lakini umekaa for 26 years. 27 years hauna kazi. Na umesoma the best university. Lakini for 27 years umekuwa kwa hustle. Mama yako na baba yako ndo wanakupatia fare hata ya kuja kanisani. Ndo wanakulisha, ndo wanakupatia maajabu. Lakini unakutana na Mungu anabadilisha maisha yako. From nothing to something, unapata kazi tatu kwa ghafla. Na zote unazifanya. Na zote unalipwa. Alafu unashindwa kusimama labda kumwambia Bwana ni asante. Au unasema kwambia hakika Mungu amenitoa mbali. Kwako inakuwa umechukua utukufu wa Mungu. Kwa sababu Mungu alifanya hiyo miaka yote yeye ndo alisababisha ukae hivyo. Na ndio maana akakuja kwa hiyo miaka akakuinua akakupatisha mbali. Let's testify God about whatever he has done unto us. Number 4, we can give God glory by using your gift to honor God, not yourself. Kwa kutumia vipawa vyetu, vipawa vile ametubariki navyo, karama zile ametupatia, Kuna kipawa cha mwilini, karama ya mwilini, na kuna kipawa cha mikononi. Tunaweza kutumia hata mali zetu kumshukuru Mungu. Tunaweza kutumia miili yetu kumshukuru Mungu. Haleluya. Na ndio maana nikakwambia enda ukae, mtafutie Mungu dhabihu yako ya kumshukuru. Unaweza kuwa na ufunuo wa ndani. Mimi nitaenda kwa apostle na mke wangu kwenda kumwambia Mungu ni asante. Kuanzia January nitoe sadaka ya January, February, March, April, May, June mpaka December. Si kwamba niko nazo, ni kwa sababu najua umuhimu wa kushukuru. Pastor James alitufundisha akatuambia kwamba Thanksgiving inaweza kuwa silaha katika adui zako. Inaweza kugeuka kuwa silaha. Angalia Januari vile Mungu amekufanyia. Angalia Februari vile Mungu amekufanyia. Mpaka leo umeingia Novemba, tunaelekea Disemba. Ni nini utamshukuru nacho? Ni kipawa gani ambao unaweza kumletea Mungu? Kumwambia Bwana, this is my honor for you. This is my honor of thanksgiving. Sifanyi kwa sababu watu wanafanya, nafanya kwa sababu nina ufunuo kwa yale matendo Mungu amenitendea. Kuna vile Mungu amenipigania, amenionekania, na nitaenda na ile standard ya yale matendo Mungu amenitendea. Na we enda na standard yako, usiende na mtu fulani. Uliza mtu nitafanya nini, uliza huyo Mungu na uangalie vile viwango amekufanyia. Ulikuwa kiwango gani na ulishuka, na ulikuwa katika mateso gani, na hayo mateso alikutoa na uzito gani? Alafu uje na kipawa chako, uje na maisha yako na jamii yako. Watoto mwezi mzima, mwaka mzima wamelindwa, wajalazwa. Kwako unaona ni kitu cha kawaida. Hapana, ni Mungu alinyosha mkono wa ulinzi, akaamua kupreserve maisha ya watoto wako kupitia magonjwa. Akasema hakutakuwa magonjwa katika hiyo nyumba. Na si kwamba kuna mambo mazuri ulifanya, si kwamba kuna vitu inaweza kuwa hata ulimkosea Mungu, lakini by the mercies of God akasema nimeondoa magonjwa kwa hii jamii, hawa watoto hawatapata magonjwa. Nimeondoa laana katika hiyo biashara, hiyo kazi. Kwa nini usije na kipawa chako ukamwambia umbali ule Bwana umenifikisha, leo nakuja kusema ni asante. Leo nakuja kukuambia kwamba kama si wewe singelifika mahali nilipo. Kama si upendo wako, kama si rehema zako, singeweza kuona hii nimeona. Thanksgiving through even your resources. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Through even your resources. Ilikuwa ni 2011. Tulikuwa wapi? Tulikuwa tukiomba. Ni kwanza nilikuwa nikiomba mahali kunaitwa Golifa. Golifa ni Thika kule kama waenda Ukambani. Kuna prayer center inaitwa Golifa, Golipa, sijui Golipa, Golifa, something like that. Nilikuwa nimeenda for 21 days. Nikaomba, nikaomba. Tunaomba breakthrough ya ministry ile tulikuwako. So na my wife pia alikuwa akiwa anaomba. So tukasikia tutoe sacrifice ya Thanksgiving kwa sababu ya hayo maombi. Tukaenda tukafanya kitu kwa bishop wetu. Nikaota usiku na kunywa juice iko na utamu na kauchungu kidogo kama lemon plus orange. Alafu nikavalishwa saa ya dhahabu katika ndoto. So nikaamka usiku nikaanza kuomba Mungu anifunulie the meaning of that. Sauti ya Roho Mtakatifu kaniambia saa inasimamia it is the season. Na dhahabu na ile juice inasimamia utamu wa hiyo ministry. Utaanza kuona. Na after that prayer, hapo ndipo kanisa ikafunguka. Tukafanya makrusedi Mnarani, tukafanya wapi? Kanisa ikapata breakthrough. Tukaanza kuona ufalme wa Mungu umeanza kufunguka kwa maisha yetu, na ministry ikapata kibali. Na sauti ya Mungu ikazidi kuongea kwetu tulipo offer a thanksgiving offering kwa sababu ya yale maombi. Kweli tuliomba, lakini tukatoa thanks. Haikuwa kitu kidogo, tuligharamika wapendwa. Everything is about sacrifice. Not everything Mungu anajibu tu kwa mdomo, asante. Kuna vingine anajibugi hata kwa dhabihu. Kuna vingine anajibu kwa commitment.
So anaposema just come with your gift to honor him, ameelewa which kind of gift, not any gift it can honor God. Si kila sacrifice ya thanksgiving inaweza kumuona Mungu. Si kila dhabihu inaweza tulifundishwa na mtumishi wa Mungu hapa pia. Akatuambia si kila dhabihu inaweza kuweka agano na Mungu kwako. Na ndio maana lazima uwe na viwango kuelewa. Haufanyi kwa sababu uko nazo, unafanya kwa sababu umemjua Mungu kwa undani. Umemuelewa uzito ule Mungu amekufanyia mambo yako. Umeelewa yale mambo amekupigania, usingeliweza kupigana mwenyewe. Usingeliweza kufika mahali umefika. May God give us revelation to serve God. Naomba Mungu atupatie ufahamu tumtumikie Bwana. Maana tukikuwa na ufahamu maisha yetu yatabadilika. That's why nikakupatia an envelope. Nikasema enda uulize Mungu. Chukua nafasi kukumbuka Januari vile ilikuwa kwako. Februari vile ilikuwa kwako. March vile ilikuwa kwako. Mpaka leo tunaelekea Disemba vile imekuwa kwako. Unaweza kusimamia kila mwezi. Ukaamua kila mwezi nitausimamishia dhabihu. Kila mwezi nitamshukuru nao Mungu. Vile tunavyofanya kwa mdomo, hivyo ndivyo unaweza ukafanya kwa dhabihu zako. Mungu anajua ule umbali amekupeleka na vile amekutoa. Na anajua ni vita gani alivyokupigania. There is power in thanksgiving. I declare there is power in thanksgiving. It depends ya vile utachukulia huo ufunuo. Vile utakavyoenda na ufunuo utakufanyia kazi. So kuna faida ya wewe kumtolea Mungu dhabihu za kushukuru. Number one benefit, divine multiplication and favor inakujaga kwako. Wakati umemchukulia Mungu dhabihu ya thanksgiving ama umemshukuru Mungu, kuna kuaga na ongezeko la kiungu pamoja na kibali, according to John chapter number 15 verse number 10. So thanksgiving si kitu ya kawaida, it's about the things of the Lord. Na ndio maana John 15:8 inasemaje? John 15:8 inasema hiyo hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Wakati Mungu anaachilia multiplication, baada ya wewe kumshukuru, inamglorify Mungu. It glorifies God. Wakati hauongezeki katika jinsi ya kumtambua Mungu, it does not glorify God. Mungu anafurahishwa na wakati unapoongezeka, na anakupatia the way ya multiplication is the way of thanksgiving. Na ndio maana Yesu alipopewa samaki tatu, mikate mitatu na samaki wawili, aliinua mbele za Bwana akamshukuru Bwana. Aliporudisha kwa mikono yao, maandiko yanasema wazee 5,000 walikula na watoto wasiojulikana hesabu na wamama, na vikapu 12 vikabakia full. Ni nini kimesababisha? The power of thanksgiving ilileta multiplication na wale samaki na mkate. So kuna nguvu ya wewe kushukuru Bwana, maana Mungu analetaga kuongezeka. He trusts you with multiplication. Anakujalisha ama anakuthamini na kuongezeka. Kwa nini umebakia stagnant? Kwa sababu mahali ulipofika hakuna siku umemacknowledge Mungu. Mahali ulipofikishwa na Bwana hajawahi pata utukufu, bali sifa zote umejimbulikia wewe, matendo yote umejipatia wewe. Mungu akubariki akasirike na wewe. Mungu anakubariki ili apate furaha na yeye. Na ndio maana anapotutendea anatutendea ili apate utukufu. So wakati umeona matendo ya Mungu kwako, ni kwa sababu anataka ushukuru na akuongeze ili moyo wake ufurahie kwa yale mazao. Haleluya. Haleluya. When we thank God, benefit ya pili, greater manifestation of his presence inakujaga kwako wakati tunamshukuru Mungu. Na ndio maana utaona tarehe 7 vile glory ya Mungu itakuwepo kwa watu watakaomshukuru Mungu, kwa sababu Mungu ataachilia glory.
According to Psalms verse number 22, verse number 3. Psalms chapter number 22 verse 3. Lakini wewe uwe mtakatifu, utukuzwe na sifa za Israeli. Hallelujah. God ataenda kujitukuza kwa zile sifa Israeli watampatia. He will glorify himself kwa sababu ya kile ambacho tutaenda kumpatia kwa shukrani. Vile tutaenda kumpraise, he will glorify himself upon us. So his presence itaenda kuwa katikati yetu, na kuna watu watapona, kuna watu watafunguka. Haleluya. Juzi nilikuwa nafundisha Mombasa last Sunday hiyo kuhusu Thanksgiving, power ya Thanksgiving. Kuna mtoto wa miaka sijui ni 6 alikuwa ameungua mkono, ameungua hata na kidonda kinakaa kusaa. Wakati nilipomaliza nikasikia nataka kuwaonyesha the power of Thanksgiving. Tuliposhukuru Mungu, nikachukua ule mtoto wa mkono nikamwambia huu mkono si mnauona, nikawaonyesha hata iko katika picha. Wakaona kidonda kinatoa usaha, nikasema nakipulizia tu uone uwezo wa Thanksgiving kile nimeongea, maana kimeongea kupitia kinywa changu. Na the same kinywa ndo kinapulizia huo mkono. Alafu atakuja hapa Wednesday, kidonda hichi kitakuwa kimekauka na atakuwa hiyo usaha imeondoka. Mtoto alikuja on Wednesday, baada ya Wednesday anamwambia mama yake, sitaenda kabla sijamuonyesha pastor vile nimepona. Na ni mtoto wa miaka 6 sijui. Anasumbua, mara anaambiwa bado ibada haijaisha. Akiona nimenyamaza sema anataka kuamka kuja. Naambiwa hapana, ibada haijaisha, ngoja. Tulipomaliza ibada akaja, ndio yule pale mtoto sasa. Pale nampulizia hapo. Angalia hicho kidonda kilikuwa kinatoa maji. Kwa kinatoa maji. Roho wa Mungu akaniambia nikipulizie tu kwa nguvu ya Thanksgiving. Na presence ya Mungu ikashuka kwa hicho kidonda. Maana kuko ameungua. Na huyu mtoto is a curse from nyanya yake aliungua. So ikavuka mama yake, alafu imekuja kwa mtoto. Na yeye pia akaungua the same mkono. Na alikuwa ametoka Nairobi akaja kwa maombi. Sasa Wednesday yake anakuja wakati ndo huyu sasa Wednesday. Kwa ibada ya Wednesday anakuja ule mkono umeshapona sasa amekuja kusho. Sijui zoom kabisa kabisa. Sijui kama mnaona huko. Mnaona vizuri. Wednesday yake mkono ukawa umeshapona. Sijui kwa nini ile haionyeshi. Wednesday hii ni Wednesday sasa jioni. Amekuja kwa ibada ya jioni. Mkono umeshapona. Mungu ameshamponya. Only 3 days. Kwa sababu ya nguvu ya neno la kushukuru. Nilipofundisha nikamwambia after this mtaona manifestation kile nasema. Mungu ataponya. Mungu ataleta dhihirisho. Kumbuka hichi ni kidonda kilikuwa na usaha. Angalia vile kimerudi after 3 days. Mungu akatenda hiyo kitu. There is power, maana presence ya Mungu inakujaga. Na wakati tunataka kwenda kugusa moyo wa Mungu kupitia Thanksgiving, utaona presence ya Mungu vile itakuwa kwa watu. Kuna watu hata uvimbe zitapotea. Nasema kuna watu hata kazi zitapandishwa cheo. Kuna watu hata manifestation ya vitu vingine vitakuwa katika familia. Haleluya. Kwa sababu ya nini? Ya wewe kumkumbuka Mungu kwa shukrani. Kumwambia Mungu nimetambua ule umbali umenionyesha. So anaachilia presence yake. Anaachilia manifestation, maana presence ya Mungu imebeba kila kitu mwanadamu angekihitaji. Imebeba kiumbe chochote. Inaweza kuwa ni ulcers unapona, kansa inaondolewa, HIV unatakasika. Hakuna kitu Mungu hawezi akafanya. Sisi ndio tumemlimit Mungu kufanya kwa sababu ya kutomwendea kama Mungu. Anasema anaenda katika kiti cha enzi akiamini ya kwamba Mungu yupo na huwapatia watu thawabu yao. So wakati unapokuja kwa Mungu ukiwa umeelewa ya kwamba naenda kufanya ibada kwa Mungu, naenda kutumikia Mungu, chochote unahitaji Mungu anaweza akafanya. Mambo yote anaweza akayatenda kwa maisha yako, but depends vile umefungua moyo wako na jinsi vile umejileta kwa Mungu. Number 3, protection from pride and downfall. Wakati unapomshukuru Mungu unalindwa kutokana na kiburi na mwanguko. Maana kiburi ndio mwanzo wa kuanguka according to James chapter 4 verse number 10. Wakati unashindwa kumshukuru Bwana, kuto acknowledge Mungu, it brings pride katika maisha. Inaonyesha kwamba ni kiburi. Na kwa sababu ni kiburi kimetangulia, basi mwanguko unakuja. Lakini the moment unamglorify Mungu, Mungu anakulinda na pride, na ndio maana una acknowledge Mungu kwa matendo yote amekutendea. Sema amina. James chapter number 4 verse number 10. Number 3, number 4. Benefit ya 4. Open doors and more testimonies huwa zinaachiliwa kwa anga yako. Ukitaka kutestify more, just glorify God for whatever he has done unto you. More testimonies zinakujaga. Revelation chapter number 12 verse number 11. Hallelujah. Revelation chapter 12 verse number 11. Biblia inasemaje? Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Wakamshinda na neno la ushuhuda. When they testify, they received victory. And victory it is testimony. Hallelujah. You want victory? Glorify God. Testify the goodness of God. Victory will come upon you. Luke chapter number 17 to 15 to 19 tumesoma. Tunaona ya kwamba alipoenda kwenda kumshukuru, maandiko yanasema imani yako imekuokoa. Alitakaswa mara ya kwanza, lakini aliporudi kushukuru akaokolewa. That means ya kwamba ukoma ule hauna nafasi tena kurudi. So kuna kuponywa na kuokolewa. Most of the believers ni kuponywa, tumeponywa, lakini hatuna nafasi ya kuwa protected kwa sababu you have not acknowledged God for whatever he has done. So thanksgiving si kitu cha kawaida, is a service ambaye Mungu aliithamini. Na ndio maana hata alipofundisha wanafunzi kuomba, aliambia mkiomba ombeni hivi: Baba yangu uliye mbinguni, jina lako litu. Alianza kwanza kumshukuru kwa sababu is the key ya wewe kuingia katika gates za presence ya Mungu. According to Psalms 100 verse number 4. Inasema kwamba ingieni katika malango na sifa moyoni na shukrani, kwa sababu thanksgiving kama funguo. So wakati tunapomwambia Mungu ni asante, kuna mahali Mungu ana expect tuingie. That's why nikakwambia it is the first step ya wewe ku cross over. Ni kama funguo za wewe kukuonyesha kwamba you are crossing over to another year. That's why you have acknowledged God for whatever he has done this year. Tusichukulie kitu cha kawaida wapendwa. Tukitaka kwenda mbali to another level na Mungu atutrust kwa mambo makubwa, let's take thanksgiving kama kitu ambacho ni serious kwa maisha yetu. Kwa sababu Mungu ana mipango na sisi, kila mmoja hapa Mungu ana mipango naye. Kila mmoja hapa Mungu ana kusudi na maisha yake. That's why he wants you to give thanks. He wants you to exalt him more than enough. Sema amina. Praise be to the Lord. Nataka uinue mikono yako.